Mimi kwa hiyo mwaka 2 nilifanya kazi ambayo inaonekana, na kama hao wabunge hawangepewa pesa na Ruto kunifukuza, ningekuwa nimepiga hatua kubwa sana.
Kuna mradi ulianzisha ama kufungua Meru?
Mimi hakuna mradi ambaye ilikuwa imefanyika hata moja. Mimi ile kitu nilikataa ni kutumwa na Ruto kwenda kufungua barabara ya uongo. Unajua yeye hapa Meru amefungua barabara moja, niko nayo hapa mara 4. Mimi hiyo maneno nilikataa. Alikuwa ananiambia, "Oh, enda fungua barabara," nikamwambia sitaki. Kwa sababu utaenda kufungua barabara namna gani ambaye haina budget? Yeah? Angalia kama hii barabara ya inaitwa ya takupatia sahi hapa. Niko naye kwa sababu mimi mambo nilikataa ni hii mambo ya kwenda kudanganya watu kwanza ya nyumbani. Hii Mikinduri Miathene Road, Ruto ameanzisha mara 2 bado. Barabara ya 20 kilometers Kunene St Anne Mioponi Road amelaunch mara 3 bado. Hii barabara ya Kirindine Miathene Mikinduri amelaunch mara 2 bado. Barabara ya Kamoja Kianjai Isiolo amelaunch mara 3 bado. Barabara ya Chiakiriga Marimanti Gatuga Ora Gate bado. Mambo hii ndio mimi nilikataa, kwa sababu alikuwa anasema wewe enda anzisha barabara huko Meru, uambie wa Meru within 6 months itaisha. Barabara haina budget, haina chochote. Hata juzi nimeona huyu Kindiki pale jana akiwa Kianjai anasema ati iko 43 billion ya kumaliza barabara za hapa Meru. Hiyo ni maneno ya uongo. Amezoea uongo kama mkubwa yake, na ndio maneno mimi nilikataa ya kuja hapa nyumbani pahali mamangu alizaliwa, alitoka, nikuje nidanganye my brothers and sisters, niwaambie ati hii kazi itafanywa, nikijua kwa ukweli hakuna pesa imewekwa ya kumaliza.